Ilikuwa ni Disemba mwaka 1997 huko Urusi, katika kijiji kinachoitwa Sobolonye. Huko kulikuwa na mwindaji mmoja aliyeitwa Vladimir Markov. Sasa siku moja akiwa anatembea tembea katika misitu ya mashariki mwa Siberia, alikutana na mzoga wa swala. Hivyo akausogelea ili kuona kuna nini pale. Baada ya kusogelea, akagundua kwamba mnyama huyo bado alikuwa fresh, yaani inaonekana ni kwamba alikuwa ameuawa hivi karibuni. Baada ya kuona hivyo, Vladimir kama mwindaji mzoefu wa misitu hiyo, akatambua kwamba mnyama yoyote mkali aliyemuua swala huyu bado yuko eneo la karibu, na kama ilivyo kawaida, mnyama huyu aliyewinda hawezi kuondoka na kuacha nyama iko fresh kiasi hichi. Hivyo huenda mnyama huyu amejificha baada ya kumwona Vladimir akitokeza, au mnyama huyu ameondoka kidogo, lakini atarudi hivi karibuni. Vladimir bila ya kujua mnyama gani aliyemshambulia swala huyu, alitambua kwamba katika misitu hiyo kuna mnyama mmoja tu ambaye ni hatari sana, ambaye si mwingine ni chui aina ya Siberia, au unaweza kumuita Siberian Tiger. Hawa si chui wa kawaida, ni chui wenye umbo kubwa sana na uzito wa hali ya juu, na wataalamu wanaeleza kuwa huyu ndiye chui mkubwa kuliko chui mwingine ulimwenguni. Hivyo ukikutana naye uso kwa uso kwenye anga zake, huwezi kupona, labda Mungu anyoshe mkono wake. Kutokana na uzoefu wake, Vladimir hakutaka kuelekea upande wowote, kwani unaweza kukimbilia upande na huko huko ukakutana na tiger. Hivyo Vladimir akaanza kuangalia mazingira yake ili ajue anajiokoa kuelekea upande gani. Bahati nzuri mkononi alikuwa na chamoto, yaani alikuwa na bunduki, hivyo angeweza hata kujiokoa endapo angemwona mnyama huyu. Wakati anajishauri, mnyama Siberian Tiger akatokea akirudi kuangalia mawindo yake, na kumbe ilikuwa ni siku ya bahati. Kulikuwa na mawindo mawili, yaani swala ambaye tayari ameshamaliza na Vladimir ambaye sasa anashangaa shangaa. Siberian Tiger hana mswali ya mtume. Baada ya kumwona Vladimir, mara moja akajua hapa ni lazima amshambulie. Wakati anaelekea kumshambulia, Vladimir naye alikuwa makini, akamchapa risasi tiger huyu. Bahati mbaya sana, badala ya kumuua akamjeruhi. Tiger baada ya kuona amejeruhiwa akakimbilia msituni. Hili lilikuwa ni moja ya kosa kubwa sana Vladimir alilifanya, kwa sababu Siberian Tiger wana kinyongo ile mbaya, hawawezi kukuachilia hivi hivi. Hivyo Vladimir akaondoka eneo la tukio haraka sana kuelekea katika eneo ambalo alikuwa amefikia katika msitu huo, katika kijumba kidogo, aina ya vijumba ambavyo wawindaji huvijenga wanapokuwa msituni. Hakujua kinachomfuata baadaye. Masaa 48 baadaye, mamlaka zikapata taarifa kwamba kuna mwindaji anaitwa Vladimir ameuawa vibaya sana na mnyama ambaye hajajulikana ni mnyama gani. Wataalam baada ya kufika eneo la tukio lilikuwa limetapakaa damu, na mnyama huyu aliyemshambulia Vladimir alionekana kuwa na hasira sana, kwani alikuwa amechana chana na kuharibu kila kitu ambacho aliona kina harufu ya Vladimir. Lakini kubwa zaidi, alikuwa amemtafuna na kumla Vladimir katika namna ambayo hakubakiza chochote kile. Baada ya wataalamu kuona hivi, wakagundua hili si shambulizi la kawaida, kwa sababu mnyama anapokutana na binadamu mara nyingi humshambulia katika namna ya kujitetea na si katika namna ya kutafuta kitoweo. Hivyo tukio hili linaonyesha wazi mnyama huyu alikuwa na kinyongo au kulikuwa na jambo fulani lililosababisha amshambulie Vladimir katika namna ya kikatili kabisa. Wakati wakiendelea kufanya uchunguzi, baada ya kuangalia alama za miguu, wakagundua kuwa aliyefanya mashambulizi hayo si mwingine ni Siberian Tiger. Na baada ya kuendelea kufanya ukaguzi zaidi, wakagundua kuwa Siberian Tiger huyu ndiye yule yule ambaye Vladimir alimshambulia porini masaa 48 yaliyopita. Baada ya wataalamu kufikishiwa taarifa hii, wakaeleza kwamba aina hii ya chui wana uwezo wa kuweka kinyongo kwa muda mrefu sana, na tukio hili halikuwa tukio la kawaida la binadamu kukutana na mnyama, bali chui huyu alimuinda Vladimir mpaka anapoishi, kisha akamsubiria. Inaelezwa kuwa baada ya kutembea kwa masaa 48, chui huyu alifika mpaka nyumbani kwa Vladimir, na kama kawaida Vladimir alikuwa ameenda kuwinda, hivyo chui akajitega sehemu na kumsubiri. Baada ya Vladimir kutokea, chui huyu hakupoteza wakati, akamshambulia kikatili sana Vladimir. Wataalamu wanaeleza kwamba tukio hili lina kila kiashiria cha kulipiza kisasi. Hivyo ni wazi kwamba Siberian Tiger alilipiza kisasi katika namna ya hasira sana, ndiyo maana alichana chana mpaka mahema na nguo zilizokuwa eneo hilo ambazo zilikuwa na harufu ya Vladimir.
Baadhi ya wataalamu wakaeleza kwamba huenda mnyama huyu alimshambulia Vladimir kwa sababu alimuona kama ni ushindani, kwa sababu katika historia kumekuwa na ugomvi kati ya wawindaji pamoja na wanyama wanaokula nyama ambao pia ni wawindaji. Wanyama hawa wamekuwa wakiwaona binadamu kama washindani wao ambao wamekuwa wakichukua mawindo yao na wakati mwingine kuwaharibia wanapokuwa katika kujitafutia chakula. Hivyo inawezekana kabisa Siberian Tiger huyu alifanya mashambulizi kwa Vladimir akijua kwamba mtu huyo ni mshindani wake, kwani kwa mara ya kwanza wamekutana, Vladimir alikuwa amesimama karibu na kitoweo ambacho tiger huyu alikuwa amekiwinda. Lakini wataalamu wa tabia za wanyama wanadai kwamba si hivyo, kwani katika eneo la tukio unaweza kujua kwamba shambulizi hilo lilikuwa ni la kujitetea au shambulizi hilo lilikuwa ni la kisasi. Na kwa namna chui huyu alivyofanya uharibifu eneo hilo, ni wazi kabisa alikuwa akilipiza kisasi na wala si kumwondoa mshindani wake, bali ni kumwondoa mtu aliyemjeruhi masaa 48 yaliyopita. Kwa wale wasiofahamu Siberian Tiger, hawa ni chui wakubwa sana na ana uzito mkubwa sana kiasi kwamba binadamu ni ngumu kuweza kushindana naye usipombahatisha kumuua kabla hajakufikia. Kisa hiki kinabaki kuwa fundisho kwamba Siberian Tigers ni wanyama ambao wana kinyongo na ni wanyama ambao ukimfanyia jambo hakikisha unammaliza, lakini unapomwacha bila shaka atakuwinda na atakumaliza.